Hey lovelies, karibuni kwenye channel yangu na leo nawaletea video ambayo nitashare na nyinyi mfumo wangu mpya wa kuzipa nywele zangu unyevu, especially baada ya kuosha nywele. Na natumia products very simple ambazo nyingi natengeneza mwenyewe, especially hii flaxseed aloe gel, na nitaonyesha jinsi ambavyo natoa nywele zangu kwenye ukavu kama mnavyoziona na kupata hizi juicy twists. So kama uko interested, please endelea kutizama video hii, subscribe kama huja subscribe, like hii video, share na wengine pia, na pia comment hapo chini tuongee zaidi. So products ninazotumia ni gel, cream, oil pamoja na whipped butter na maji of course. So gel ninayotumia ni flax aloe gel ambayo nimetengeneza mwenyewe, halafu pia na growth oil yangu, castor oil pamoja na hii cream kutoka Revlon Realistic Line. Na process ambayo naitumia nimeamua kuita local method. Kama mnafahamu LCO method, lock method, ambazo ni njia za kuzipa nywele unyevu. Kama hufahamu then unaweza kuuliza hapo kwenye comment section, nitajibu. Lakini pia nadhani nitatengeneza video tofauti ya kuelezea hizi mbinu za kuzipa nywele unyevu. So kama unavyoona naanza na nywele zangu zikiwa katika mafungu, na jana yake nilikuwa nimetoka kuosha na kufanya pia henna treatment, na niliacha kumoisturize mpaka kesho yake kwa ajili ya kufilm video hii. Naanza kabisa of course na kupulizia nywele zangu maji. Kama tunavyojua maji ndio msingi wa unyevu kwenye nywele, na ninapulizia kutoka kwenye mizizi, yani chini kabisa karibu na ngozi na kwenye ngozi actually yenyewe, halafu na kwenye nywele mzima. Kitu ambacho nafanya tofauti siku hizi na zamani ni kwamba kama unavyoona napaka mafuta kwenye ngozi baada ya kupulizia nywele zangu maji. Na hii nimeona ikinisaidia kulainisha nywele chini huko kwenye mizizi, hasa kipindi hiki ambacho nywele zangu zinaanza kuota upya na zinaota zikiwa nyingi mno. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kwenye kukata mafungu ili kuweza kufanya twist zangu. Na pia kitu kingine ni kwamba nimekuwa nikisahau kuweka mafuta kwenye ngozi. Unakuta labda kesho yake hivi ndo nakurupuka nakumbuka. Kwa hiyo hii inanisaidia kuhakikisha kwamba ngozi yangu inakuwa laini, inakuwa moisturized na pia nairutubisha, yani ikiwa safi kabisa kabla haijaingia product nyingine yoyote. Kama unavyoona nywele zangu zinakuwa, nashukuru Mungu kwa kweli. Step ya pili inayofuata ni kupaka gel yangu. So hii gel ndio star wa show, yeah? Hii gel ni flaxseed na aloe vera gel pamoja. Na hii gel ndio imekuwa, yani imebadilisha kabisa hali ya unyevu ya nywele zangu toka nianze kufanya hii routine. Kwa nini? Kwa sababu hii gel ama hizi gels, yani flaxseed, aloe vera gel, pia kama gel za mimea nyingine kama bamia, oats, zote hizo zinafahamika kama film-forming humectants. Nitaelezea zaidi baadaye. So napaka hii gel na kisha kwamba natotesha kabisa nywele zangu na gel. Halafu baada ya hapo napaka castor oil hasa hasa kwenye ncha za nywele zangu, na hii inasaidia kulainisha. Kwanza ina seal unyevu, yani inasiliba ule unyevu ambao tayari nimeshaweka, lakini pia kulainisha ncha zangu, kwa sababu kama tunavyofahamu ncha ndio sehemu yani yenye umri mkubwa zaidi ya nywele zetu, lakini pia ndio kavu zaidi na ndio rahisi zaidi kukatika. Huku ndiko nywele zinakokatikia. Kwa hiyo inanisaidia mimi kuweza kuditangle ama kuchambua nywele zangu na kupunguza ile hali ya kukatika. Baada ya hapo napaka cream yangu, halafu nasiliba unyevu wote na kumalizia na whipped butter. So hii routine ama huu mfumo naotumia kuzipa nywele zangu unyevu, kama nilivyosema, yani umenibadilishia kabisa game nzima. Game changer hiyo inaitwa. Yani nywele zangu zina unyevu wiki mbili, kwa sababu sasa hivi naosha nywele zangu mara mbili tu kwa mwezi, kila baada ya wiki mbili. Na yote hii ni kwa sababu ya hali iliyonikuta ya nywele zangu kunyonyoka. Nikaona uhitaji wa mimi kupunguza manipulation, kwa kuosha kila wiki, ingawa ni muda mrefu nilishaachaga habari ya kuosha nywele kila wiki.
Kwa hiyo hii imenisaidia kweli kupunguza manipulation kwenye nywele. Na hii imenisaidia of course kusaidia kupunguza kung'oka kwa nywele zangu, na wakati naendelea kufanya vitu vingine pia ambavyo nitashare kwenye video nyingine, mfumo huu wa kuzipa nywele zangu unyevu umekuwa ukisaidia sana kukuza nywele zangu upya. Nadhani nitaelezea zaidi kwenye video nyingine ambayo nitaongelea system yangu nzima mpya, vitu ninavyotumia, pre-poo, sijui deep conditioning na nini. Napoongelea kutotesha nywele na hii gel, hiki ndo nachokiongelea. Yaani ni kama vile mtu anafanya wash and go. Na uzuri wa hii routine ni kwamba nikifanya hiyo mara moja, yani hiyo siku ambayo nimeosha nywele na kumoisturize, sina haja ya kupaka tena, ingawa mwanzoni nadhani sijui ni ile kwa sababu ndo najaribu mara ya kwanza, nilipaka tena katikati ya wiki, lakini nikakuta nywele zangu zikawa na flakes, na hiyo ni kwa sababu nilijaribu kufanya twist out zikatokea flakes. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba sina haja ya kupaka tena baada ya hii. Napulizia tu maji kila siku nikiamka asubuhi, napulizia nywele zangu maji, yani ni kama vile ndo nimetoka kumoisturize. Una squeeze in maji. Nitaonyesha of course routine ya kila siku ninachokifanya na nywele zangu. So kama mnavyoona nywele zangu, kwa wale ambao wananifollow Instagram, najua kwamba nilikata nchi kadhaa za nywele, na hii ilitokana na kuna products nilitumia, nimepost review zake, products za Biocare Labs, na nilikosea, nilitumia ni pudding ile, nimesahau hata ni kitu gani, but ile ambayo iko gel like, nilitumia kustyle nywele zangu kwa style ya flat twist na ika backfire. Kwa nywele zangu ncha zilichanika chanika tuseme, ikabidi nikate, ingawa sasa hivi najuta, natamani nisingekata, ningeziacha tu, lakini anyway yameshatokea. So nilikata ncha, lakini pia kipindi cha corona hiki nywele zangu zilinyonyoka, yani zilitoka. Kama mnavyoona nywele zangu zimekuwa chache tofauti na zilivyokuwa zamani, lakini niko kwenye safari ya kurudisha afya ya nywele zangu, na kama mnavyoona, kama mtu mnaweza kunotice chini nywele zangu ziko thick, yani zimejaa zaidi ya huku, yani chini kwenye mizizi zimejaa kuliko huku karibu, yani kuelekea kwenye ncha. Nashukuru, nadhani sasa hivi mpaka sasa hivi zimekuwa karibu labda inchi 2.5 chini. So naendelea kufanya hivyo kichwa changu kizima mpaka nilipomaliza. Na hii routine kwa kweli sio kwamba tu niliamka siku moja nikajua tu kwamba kuna film forming humectants sijui kuna nini, lakini nilijua kuhusu film forming humectants kutoka kwa YouTuber anaitwa Afope Ayetobi, I hope sijakosea jina lake. Na film forming humectants ni hizi gels zinazotokana na mimea, na kwa kweli mimi nilikuwa najua humectant ni glycerin na hyaluronic acid ambayo zaidi inatumika kwenye bidhaa za nywele, I mean bidhaa za ngozi, sorry. Lakini hizi gels nazo ni humectants kivipi? Ukiacha kwamba zinazipa nywele zako unyevu wa kutosha, huwa zinajenga utando kwenye nywele, na ule utando unazuia ule unyevu kutokutoka kwa haraka, tofauti na kama ukipaka product ya kawaida tu ambayo haina hizi gels, unyevu unatoka haraka zaidi kuliko aidha ukitumia hizi gels kama nilivyotumia mimi zenyewe, ama ukitumia bidhaa ambayo ina hizi gels. Kwa hiyo hiyo ndo siri iliyopo kwenye hizi gels, na inasaidia sana. Kama umesha kutumia product ambayo ina flaxseed gel na aloe vera, unaona mwenyewe kwamba nywele zako zinakuwa na unyevu kwa muda mrefu zaidi. Ndio kazi yake, na ndo zinaitwa film forming humectants. Kwa sababu bado nafanya research na mimi nitakuja kuziongelea zaidi na kuambia aina zingine za film forming humectants na yani kuorodhesha list na matumizi yake. Lakini kwa sasa unaweza kutumia flaxseed gel, aloe vera gel, gel ya bamia ama oats. Unaweza kutengeneza pia gel. Kwa hizo ni kwa ambazo naona ambazo tunaweza kuzipata kwa urahisi. So niliendelea kufanya hivyo kichwa changu kizima mpaka nikamaliza. Ningependa kujua nyie mnafanya nini kuzipa nywele zenu unyevu, kwa sababu mimi niko Kwenye hii natural hair journey muda mrefu kidogo, na nimefanya nadhani karibu kila kitu lakini hakuna kitu ambacho kimenipa unyevu kama routine hii. Kwa hiyo sidhani kama nitakuja kuiacha, labda nipate kitu bora zaidi, lakini sidhani. So kama mnavyoona nimemaliza, twist zangu ziko juicy, zimependeza, yani nilikuwa naona raha, nataka kushika nywele zangu kila saa. Na huo weupe weupe ulikauka kabisa na ukapotea, kama ambavyo mtaona clip inayofuata. Siku iliyofuata nywele zangu zilikuwa zinafananaje. Na kama nilivyosema, nilichokuwa nafanya nilikuwa napulizia tu maji kila siku, nywele zangu zinarudi kuwa hivi kama unavyoona ninavyoshika. So yeah, I hope hii video imewasaidia. I hope mtajaribu routine hii and let me know kama imefanya kazi kwako. Until next time, bye guys.